Dada, jana shughuli ilikuwa pambe. Shughuli ulibaruza kweli yani. Mtaani huko kote stori wewe tu dada, basi yetu ya jana.
Mtoto mnafiki wewe. Wewe Walda, wewe kuniharibia shughuli yangu mimi kweli Walda? Mipango yote tulioipanga mdogo wangu tangu mwanzo wa jambo linaanza, niko nyumbani kwako. Nakuja na kupanga mdogo wangu, ile keki nitakayoikata pale, hakikisha unanichukulia bukubuku ili nilipe zile hasara nilizozipoteza. Mdogo wangu, shughuli kwa katikati umeondoka, na kuja kutamaki maki umeenda kumpa DJ. Ndio tulivyoahidiana. Unakuwa kama maflola kweli.
Dawa ndema, lakini si uliona zile fujo au ni mapanga nje nje dada, sasa ningekaaje pale dada yangu? Da mkubwa bwana, usiwe hivyo. Yaani haitakuja kutokea tena dada.
Sasa mwana ya wewe, mwana mtoka pabaya mjaalana. Hii ndio shughuli yako ya mwanzo na mwisho kuniharibia. Maana kupendeza kwako, kutamba kwako mjini, mimi ndo mwalimu wako hivyo, usije ukasahau hicho kitu. Si unanielewa?
Ndio da mkubwa.
Sasa basi, hiyo safari yako atandika. Naomba kanitafutie kijola kizuri chenye maua madogo madogo. Rangi nadhani unaijua. Uniletee. Nije nijipoze machungu yangu au vipi?
Ah, sawa dada, mimi basi naenda na wai.
Sawa. Ila uko unakoenda, hakikisha kwenye kudanga kwako bibie 50 kwenda juu. Ila baada ya 10,000, 20,000, 30,000 marufuku. Angalia na gharama zako. Sije ukanitia aibu eh. Sawa mama, kesho na kesho kutwa ni moja kufulia dada yako na uwezo hata kunikopesha. So unaenda tu ovyo ovyo.
Wadogo vipi?
Kama kaa.
Niambie tajiri.
Shwari.
Mimi mapema tu ila wewe naona umelala sana mzee wangu.
Ah, uchovu tu ndugu yangu.
Uchovu wapi unakuja saa 6 hii? Au unakanda jana mtoto?
Mtoto zi wapi ndugu yangu? Jana usiku dogo kanipitisha mitaa fulani, kulikuwa kuna muziki. Kulikuwa kuna kigodoro.
Dogo upi pikipiki posta? Ah ah.
Kwa kuna mwanamke bwana nilivutiwa naye sana. Mwanamke ni mzuri. Nene mnene hivi. Ana nyama nyama hivi nyingi.
Brother Tizo. Si ulisema bwana? Brother, kilichomchelewesha ni toto.
Mimi nilikwambia wewe utakuja kuoa wazee.
Tabiri wako kweli sio kitoto.
Kwa ikawaje?
Yaani hamjui. Hamjui kabisa. Yule mwanamke ni mzuri. Uzuri ni mzuri kweli. Sio nimechelewesha mwanamke. Sema ni uchovu tu wa jana. Nimechelewa kulala.
Oi.
Ah, Tizo.
Ah, sister.
Niambie.
Shwari, karibu.
Safi vipi?
Fresh, naona umekuja kutembelea ofisini.
Mambo zenu.
Mambo fresh. Naona umepita kwenye ofisi yetu.
Ah, nimetoka zangu juu huko nikawa nipitie hapa niwacheke alafu.
Karibu. Au umeletea kazi?
Kazi wapi ndugu yangu, mimi sina maisha sasa hivi, nipo tu.
Ah. Nakujua.
Haya bwana, mimi napita.
Haina noma.
Poa.
Pamoja, karibu.
Haya bwana.
Huyo babu. Vipi?
Tizo. Mwanamke wenyewe ndio huyo hapa sasa.
Huyu?
Kumbe unamsemea huyu aliondoka sasa hivi?
Si huyu jana tulimwona kwenye muziki kweli?
Ndio. Huyu anaitwa Andema, almaarufu Mama Shughuli.
Ni mama shughuli. Hata shughuli yake kama ndio huyu basi hata shughuli yake mimi mwenyewe pia nilikuwa naijua. Ila kutokana na hadhi yangu brother, siwezi kwenda kwenye vumbi. Unajua lazima ukae hivi. Utamuua mzee wa watu.
Tizo. Kikweli mwanamke ni mzuri sana. Katika wanawake 10 atakayopita barabarani, yeye anachukua nafasi ya kwanza.
Sikiza nikwambie, yule dada yule ni mzuri. Tena mzuri kweli. Ila wewe humwezi.
Simwezi kivipi kwani nambeba mabegani yule?
Humwezi yule kasi utamwezaje? Pambana kwanza.
Tizo. Naomba nikutoe wasiwasi. Wewe niachie mimi. Ipo siku moja mkuta pale ghetto. Kapika chakula na ukaja kula.
Anasoma gazeti hapo.
Mbona unazungumzia magazeti na mzungumzia Wandema? Mimi simaanishi magazeti. Na maanisha huyo mwanamke aliyopita sasa hivi.
Tupige kazi basi. Tupige kazi.
Kama jana hujanyosha viungo basi tupige kazi. Dogo, malizia pale kazi yako.
Sawa.
Ila na mkono wa kulia, sio mkono wa kushoto. Unaona upo slow sana. Mzigo uondoke. Mzee watu unaona mwacha apumzike, au sio?
Brother, kama kweli upo serious, basi wazungu husema everything will be okay. Yaani nikimaanisha hilo jambo naomba niachie mimi.
Nisikize mdogo wangu. Mimi niko serious na hili jambo. Kiukweli katika mwanamke aliyosambaratisha moyo wangu ni yule mwanamke niliyemwona jana kwenye shughuli. Basi kama umesema hivyo utanisaidia. Basi mimi nashukuru sana.
Sawa, mimi nitakusaidia. Nitakupeleka sehemu zote anazopendelea kwenda yule manzi, ili iwe rahisi kujichagulia kwa macho yako kwamba anakufaa au hakufai.
Sawa.
Yule achana naye, anakuyayusha tu.
Twende kwenye kufanya kazi.
Sawa, mimi ngoja niendelee endelea.
Ah, nilikuwa nasafisha hapo.
Wa! Wada! Wada! Wewe! Wada! Wada! Mtie Wada ndani.
Asalamu alaykum.
Sijui mimi hiyo. Nisalimie wewe na madera yako. Na mama mdogo wako. Na mama mdogo wako, sio unaniangalia tu kama picha. Wewe mwehu nini? Nimekuja kivingine hii sura hii, naomba unitie mdogo wako. Sina mazoea na nyumba yenu.
Blaza, ungekuja kwanza kiustaarabu. Wenda ungepiga hodi, ungesalimia, ungeuliza Walda yupo ama hayupo.
Sawa.
Lakini unakuja unapiga makelele, unatukana. Haileti maana yoyote ndugu yangu.
Unataka kujua kwa nini eh? Naomba nitie mdogo wako ndio utajua kwa nini mguu wangu umekuja hapa kwenu. Kama mdogo wenu mnamfuga na yale mambo anayofanya ili nyinyi matumbo yenu yashibe. Leo nataka nimalizane hapa hapa. Hapa hapa namalizana naye. Sio upumbavu wenu hapa. Alafu unafaa umeinama hapo unachukua uzu. Sasa. Mdogo wako. Haya maadili wapi?
Wewe kijana vipi? Mbona unatafuta kwenye miji ya watu?
Ah, huu ni mji.
Sasa au nini?
Hii kipango tu mnamfanyia binti yenu kwa maovu anayofanya mtaani huko.
Acha dharau wewe kijana, umenielewa?
Na wewe pia acha dharau.
Wewe shika adabu yako wewe.
Shika adabu na wewe.
Nakwambia shika adabu. Kama hujafundishwa na wazazi wako, mimi nitakufundisha, umenielewa?
Mama.
Tena koma.
Na wewe shika adabu yako na ukome, na mwanao pia ananisikia pumbavu.
Unaona Nakwambiaje? Kama unamtaka Wada, Wada yuko ndani na simtoi. Nakwambia simtoi.
Wewe, mamako anachukulia poa? Anachukulia poa?
Nakwambia hunitishi chochote. Kama wewe kijana wa sasa, mimi kijana wa zamani, hapa kitaumana.
Sawa.
Umenielewa? Hapa kitaumana.
Sawa. Sawa.
Ndio nakwambia, la Wada ndani simtoi.
Wewe.
Nakwambia simtoi.
Mama, pisha. Ngombe mtoe mtoto wako.
Hapa uingii.
Oya. Nini?
Hapa uingii nakwambia. Uingii. Wewe unataka dharau kwa sababu gani?
Unachukuliaje?
Kwani tunazaa nyumbani kwetu?
Unachukuliaje?
Wewe utetea ujinga wako hapa, unataka usela wako kipumbavu.
Eti mimi msela?
Blaza.
Mimi ni muuni najitambua afu mimi bisho.
Subutu, muni utakuwa wewe.
Eh?
Muni utakuwa wewe. Rangi kama ya kwangu.
Mama subiri kwanza.
Eh.
Ndugu yangu unaweza ukaenda tu. Huyo Walda unayemtafuta hapa wala.
Unabembeleza nini bwana? Mwache aende. Unabembeleza nini?
Umeona huyu? Ananiimbia nyimbo. Wewe unaniambia kitu gani? Eh?
Bwana wewe nenda bwana.
Nimekwambia toka bwana.
Nenda bwana, nenda, nenda.
Shambani. Mama, mimi nitaondoka lakini mwambie mwanao nitarudi.
Nini? Nini? Subutu.
Ninarudi.
Nakwambia rudi.
Eti eh?
Kama unajiamini kweli mwanaume rudi.
Mamako anaweza mziki wangu?
Usubutu kama yeye kijana wa sasa, mimi kijana wa zamani, yaani kitaumana leo.
Eh?
Leo kitaumana.
Eh. Sawa. Mimi naondoka.
Nakwambia labda nimemzaa mwenyewe kitaumana.
Sawa. She, mimi naondoka. Sawa? Kama mtasoma dua, si mtasoma nini, ila mimi huyu mwanao nitampata tu.
Subutu.
Nitampata.
Nakwambia nenda.
Naondoka.
Nenda bwana.
Kama zako kama zangu, tutakutana.
Kwenda bwana.
Mwanao mwambie namtafuta.
Nakwambia wewe ndio utakayetafutwa wewe.
Ugali wako nautafuta ugali wako.
Wewe ndio utakayekutafuta wewe.
Eti eh?
Wewe unajiamini? Unakuja kwenye miji ya watu na fujo. Sasa wewe nenda, nitakuonyesha. Kama ulikuwa hujajua subiri.
Tuonyeshane.
Muangalie kwanza. Una haya, unakuja kwenye miji ya watu unakuja unaongea kama unatapika, wewe mpumbavu nini? Mshenzi usiofundwa na wazazi wako wewe. Na huna hata aibu. Mwanaume mwenzio anakuja hapa hata kumpiga makofi unashindwa. Ile angali limekaa.
Mama, haya nimetoka kuongea muda sio mrefu. Ikaonekana mimi najifanya najua sana dini, naongea vitu ambavyo sivielewi, najishaua humu ndani, lakini umeona madhara yake. Mwisho wa siku tunakuja kutukana mpaka uwanjani kwetu.
Bwana hebu kwenda kule na wewe. Mpumbavu ni na wewe.
Shemeji, makofi tafadhali.
Oyo.
Oya Kidiku, makofi tafadhali. Sikia, sikia, watoto wa Soshobata. Oya mwanangu Pepe Msela.
Oya.
Oya Kidiku wana ma. Oya shemu lake milangi 9.
Kaka.
Oyo.
Sikia, sikia, sikia. Nichane nisichane.
Chana.
Nichane nisichane.
Chana.
Ngoja kwanza wewe washa kitu mwanangu tumoke. Nichane nisichane.
Chana.
Oya nichane nisichane.
Chana.
Oya sikia, washa kitu mwanangu tumoke. Nichane nisichane.
Chana.
Nichane nisichane.
Chana.
Sikia, anajikuta chula, kazi yake kudanga, kuoga, ogi, huo ni ushamba. Sikia, ukimkuta pande zake ukimnunulia kinywaji na dai kile hali bibi na jamii kwa mbali. Sikia, ukimnunulia nitakumaka wewe nitakutupa kwenye dari.
Oya! Kaka wewe msanii, kaka msanii sikupingi ndefu yangu.
Umo. Oya. Babu nywele basi.
Umetoka kwa Jux kaka.
Kausha.
Baridi.
Oya. Achuze!
Oya, vipi mwanangu?
Achuze.
Hatari.
Sema kamkubwa mwanzo alikuwa wapi?
Ah, fresh mwanangu. Baridi. Mbeza hata moja mbili.
Kwa mbona mnaniruka babu?
Ashika ulizike wewe.
Tulia mtoto.
Sema mdogo wangu Ediga, piga pafu moja mpe shemeji. Au vipi shemeji?
Tulia achuze.
Ashtue wewe vipi wewe?
Au sio?
Hapa ndo maskani kwetu. Ni kwetu hapa Mbeya, inabidi ushtue shemeji ukija.
Oa shemeji fundi mtaalamu.
Hatari.
Mungu shemeji.
Sasa baby. Muda sasa mimi nataka niondoke.
Mbona wai?
Nataka niwahi shule, dereva anikute kule nishafika.
Sawa, mimi nipo na masela hapa ninakula story.
Mimi ndo naondoka sasa.
Unaniachaje?
Niage leo. Sasa shemeji.
Ndo unatuchenga shemeji.
Mimi ndo naenda.
Sikia sasa shemeji, mimi nimependa mzula huo.
Wewe utanidai, nikija siku nyingine nitakuachia.
Da, sema umependeza.
We, na uzuri nachangia.
Sema nini shemeji?
Eh.
Unatuachaje?
Ah, umeanza.
Siku nyingine bwana, mimi naenda eh.
Hapo shemeji,
Bye bye.
Umeanza.
hapo hapo.
Oa hii mtoto vipi huyu? Huyu mwanangu mbona una wivu mwanangu?
So hivi utafuta hela zako.
Tulia kama hivyo maskani usimlete hapa. Udugu vipi?
Baridi aishe, msanii endelea, msanii endelea.
Shamba huyo.
Baridi sikia, sikia.
Sikia.
Unapiga makofi. Oh.
Oa twende, twende.
Ah, sikia turushe nishasusa.
Dalimwa Indamwani Kasakala Kasakala Mwendilabe Mwendilabe Shita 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 Mwendilabe Mwendilabe.
Kazi nzuri. Nataka ufanye haraka umpate.
Sawa, nimempata mtu ambaye atatusaidia kwenye hii kazi.
Safi sana. Hakikisha anakuwa upande wetu.
Sheta. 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 Kama anavyochoma huu mchanga na huko aliko moyo wake ulipuke hivyo hivyo. Safi. Utaingia tu kwenye ulimwengu wa sahili yetu. Mwandilabe. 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 Sheta. Sheta. Sheta.
Oya brother. Mbona uko mbali? Eh?
Unawaza nini?
Unajua nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo siwezi kuwaficha kitu chochote. Kikweli Wandema amekuwa na ananiumiza sana kichwa changu. Kila wakati namfikiria yeye tu.
Sasa Wandema huyo unamfikiria wewe na unashindwa mpaka kufanya kazi ndugu yangu. Ulishia kumtamkia masuala haya yote ambayo anakufanyia unakuwa uko busy sana kumfikiria yeye.
Sio kukutana naye. Yaani hapa nawaza napataje muda kukaa naye hata kuongea naye. Kikweli sijaongea naye hata neno moja. Yaani mpaka sasa hivi sijapata muda kuongea naye. Ndio nawaza hicho nafanyaje ili nipate muda kuongea naye sasa.
Blaza Malangalila, inabidi uongee na muhusika. Alafu ndo tujue mambo mengine vipi. Unafeli wapi?
Sasa sikiliza nikwambie Malangalila, sawa? Kuhusu Wandema. Wandema mimi ni mwanangu. Sio mwanangu wa kumzaa, yani ni rafiki yangu kindaki ndaki. Jambo lake simpingi, jambo langu anipingi. Mimi nitamvaa kwa miguu yangu namalizana naye kuhusu wewe.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Yule au unampata ndugu yangu, hata usijali.
Nashukuru.
Basi toa mawazo, sawa?
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi nitamfuata mimi kwa miguu yangu na nitamaliza swala lako na litakaa vizuri. Usikae hivyo. Hizi kazi za watu tunazofanya, utagonga msumari umeenda pembeni. Kisa nini mapenzi? Wapi na wapi brother?
Uingie kazini leo?
Mimi nimetoka benki mshwari niagiza.
Ha? Boss katuma?
Nimeshuka hapo na pikipiki na kucheki sikuoni. Huyu mnyalu uko wapi? Sikuoni namkuta dogo. Arora mtamu. Oa dogo, agonge kabati pale.
Kamalizie kazi basi.
Acha mawazo mdogo wangu. Leo yani leo ngai ngai.
Niambie.
Safi kusimama.
Maana umekuja na shangwe, sijakuwa umekuja kunikopa.
Mimi nikukope.
Unachelewaga.
Unasikia?
Ehe.
Yaani mwaka huu huyo mganga wako umpata. Ah, yuko vizuri. Nafikiri maana kama ni nazi ulienda kuivunja, umeivunja njia panda ya Ikulu na maana mama yule wewe hapa unang'aa hivi.
Ehe.
Una mtu kakuona. Anataka jiko.
Jiko.
Ah, kuna mtu anataka jiko.
Bwana Tizo, kwani mimi nauza majiko mpaka take jiko?
Watu wanataka ndoa.
Ha!
Ah.
Jamani, huu chungu.
Yeah.
Ndoa juu yangu mie kuna mwingine.
Wewe
Wandema mimi unavyoona Tizo kuna dalili ya ndoa hapa.
kwa nini?
Huyo mtu mwenyewe na
Tunafahamu pale kazini kwangu. Pale tupo kama watu watatu wanne tunafanya kazi. Sasa mmoja wapo.
nani? Maana wako wengi pale nani?
Malangalila yule pale.
We.
Usiniambie.
Nini sasa?
Mama, ishu nyingine tupange ndoa, mimi kwenda kuwekwa ndani ndugu yangu siwezi. Nianze kumilikiwa saa hizi ndugu yangu kweli. Tizo ndugu yangu nisikilize. Mimi ingekuwa issue ya kusema bwana twenzetu, kuna mtu bwana akakupenda nini, biashara zetu zile. Mimi ingekuwa faster ndugu yangu, saa hizi tushaenda zetu. Ndoa.
Ndio hiyo hiyo.
Hivi kweli Tizo unavyoniangalia mimi Wandema mimi kuna ndoa kweli hapo unapoiona wewe kweli ndugu yangu?
Unataka kuniangusha?
Mungu wangu wewe jamani. Ah, niambie kwenye hiyo ndoa sijakataa. Upande wa wallet inasomaje?
Yule uko vizuri. Mimi sinafanya pale. Hapo mwenyewe mimi si unaona? Niko vipi kwani?
Ah, Tizo umeyumba mshikaji wangu umeyumba.
Najichetua.
Tizo bado hujanishawishi. Unajua nini kinachoniumiza? Yaani ile ndo nishachukuliwa, nishawekwa ndani, kufa na kuzikana. Hakuna kwenda kwenye shughuli, hakuna kufanya nini wala nini. Nimetulia mtoto watu niko ndani tena, mzee baba anaenda anarudi ananikuta, ah, ndugu yangu umeyumba bwana hapo basi bado umefeli.
Sasa cha msingi labda nikwambie kitu. Big Mama. Yule bwana yuko vizuri. Kula asubuhi, mchana, usiku. Fresh. Kulala, burudani. Alafu kingine yule bado. Yule bado. Yeah. Unamfundisha wewe.
Anyway, sifanye mambo mengi, tuache hayo.
Yule bado. Wewe mlete katika kama tulivyo sisi hivi. Unamweka vizuri tu. Usiniangushe. Kaa jifikirie. Ukiona mchongo umekaa hivi, wewe ni hivi simu. Mimi nakuja.
Tizo, ushaharibu uwanja ndugu yangu. Yaani hapo ushakileta kisirani.
Wewe jisikie. Ile yule bwana yule kiuno chake kugumu.
Ah, mna bwana usije.
Unafundisha wewe.
Wewe ni wewe sisimui mimi yule.
Oh. Unafikiri? Hakuna.
Ai.
Hajawahi.
Ah, kama mwanangu sitaki.
Umu.
Sitaki. Sitaki.
Bwana hivyo.
Wewe Tizo wewe. Jamani, Wandema mimi nikaolewa sasa mke wa mtu. Ningeamba bwana kuna biashara 60,000, 50, 70 nini twende. Faster. Ndoa. Ai, Tizo ana hatari. Kashaharibu utaratibu wangu wote. Ai. Hata hamu si.
Oa mdogo wangu Kiliko na mzigo.
Mzigo wenyewe ucheki hapo.
Ah, mwanangu sijawahi kushikaga tambo kama hili wanangu. Da! Wae mwanangu umelitolea wapi hilo?
Ni ngapi?
Mdogo wangu macho matatu hiyo.
Ni ngapi?
Mitatu tu.
Baridi. Bingi ingia kati hapo. Utafute mteja.
Tulia sasa mdogo wangu, tulia. Mdogo wangu kila nakupa mzigo na nitapeli, ushansoma. Oa mzigo wangu nige mwenyewe nenda kusukuma mwenyewe. Oa nige mzigo wangu bwana, usinichanganye. Nige mzigo wangu. Oa nipe mzigo wangu. Ushansoma.
Wasikia mdogo wangu Ediga, mimi na miwili nikupe hiyo.
Ndio.
Oa ushe kishenzi wewe mwanangu. Kwanza nige mzigo wangu.
Oya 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 wanangu sana.
Oa inakuwaje?
Oya.
Oh, vipi sister hapo?
Naona itikeli ile nini mnajikowezesha koo nini.
Sana.
Unyama sio? Nyamwezi tu.
Sana.
Ila hii wadogo zangu. Ah, mmejua kunifurahisha. Yaani kuharibu ile birthday pale. Ah, afu leo nimekuja na ule mzigo wetu. Tulikubaliana shilingi ngapi?
30 hapo.
Kila mtu anakula teni teni au vipi?
Ah, uhakika.
Mkaleta uni maana ajua ni wadogo zangu hamueleweki.
Kompoza kwanza, kompoza, kompoza.
Mpaka silete juu ya meza hiyo hapo.
Wewe hapa. Tushamalizana.
Hapo unyama hapo.
Mdogo wangu Kidiku, mzigo huo utandai. Wewe Lama tutasomana mwanangu sana.
Oh, sikia sister ujue. Maisha yao mimi sifagilie ujue. Yaani huu mzingatie 10,000, mzingatie 5,000 afu mimi hujanzingatia unasema tutamalizana kweli sister.
Sasa mdogo wangu nao unanipinga mimi mdogo wangu wewe mwanangu sana.
Sikiliza. Si masela wa Mbeya, afu si bado wa Mbeya sana ni. Oya, utaenda kumwambia Wandema kila kitu. Mami ndio hujanzingatia hela hata 100. Sister.
Oh, Alda. Je, 5,000 haikizi vigezo. Na mimi mwenyewe sasa hivi nina majukumu.
Najua mdogo wangu, nipe siku mbili tu nailipa hiyo hela jamani. Mbona mnanifanyia hivyo kama mnijua dogo zangu?
Mimi kesho nakuja kama Walda, kuja kufuata hela yangu.
Kwa hiyo sister hapo mimi mzingo wangu unanizingatia saa ngapi?
Tajua tunalipanaje mdogo wangu.
Oa sisteri. Oa sisteri. Hapo wenyewe unyama umecheza kama pe.
Kama Pele.
Oa, hapo unyama.
Ah, wewe nyie wanangu sana bwana.
Ba hatuna baya, hatuna baya Hamna baya.
Wasikilizeni wanangu. Wewe umechukua 10,000.
Halo.
Sasa naomba unisikilize malaya, sawa? Naomba uje nyumbani kwangu haraka. Sitaki maelezo mengi, njoo nyumbani kwangu haraka na usipokuja, hey, mama imekula kwako na kuvunja miguu. Yaani bora hata ufike kabla sijafika mimi. Malaya mmoja. Nimekwambia njoo nyumbani kwangu.
Nakuja sasa hivi.
Nimeitika wito wako. Lakini kama unataka mambo yako mengine, mimi leo siko vizuri, nipo kwenye siku zangu.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwaga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania ndiye kumbe siye, anaonekana stara, usiku anajiuza. Oh, yeah. Oh. Mtoto kama mama anamtetea, kugombana majirani hiyo kawaida. Oh, kuchukuliana mabwana hiyo ndo kasumba. Oh, oh, yeah. Oh, vitisho kibao kwendeana kwa waganga. Ah. Hakuna ustaarabu, kawaida kurogana. Oh, oh, oh. Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe.